Kandama, kandama, shangazi kwangu neni kandama, kandama. Karibu binti.
Asante mganga Kilondo.
Naam.
Mimi nimekuja nina shida.
Ndio.
Shida yangu kubwa ni mume wangu. Maisha ya nyumbani yamekuwa ni magumu mno. Nahitaji nipate dawa ili apate kazi anapoenda kutafuta kazi.
Bila shaka wewe ni vumilia.
Ndiyo mganga Kilondo.
Umevumilia mengi sana.
Ndiyo mganga Kilondo.
Kwa nini umeshindwa kuvumilia na hili?
Mganga Kilondo, sio kwamba nimeshindwa kuvumilia, ila anachekwa, tunachekwa, ila nikiwa kama msaidizi wake naumia. Sitamani kumwona akiwa na maisha yale. Ndio maana nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Vumilia.
Ndiyo mganga Kilondo.
Maisha ya mume wako yapo mbali sana.
Unamaanisha nini kusema hivyo mganga Kilondo?
Namaanisha mume wako atakuja kuwa bonge la tajiri.
Ndiyo.
Hivyo endelea kuvumilia.
Mganga, huna njia ya kunisaidia?
Vumilia.
Ndiyo mganga.
Mimi ndo mganga Kilondo. Nimeshasema endelea kuvumilia. Unaweza kwenda.
Mganga, hamna hata dawa ya kunisaidia?
Kilondo, nimeongea. Unaweza kwenda. Kandama, kandama, shangazi wangu neni kandama. Kandama, kandama, hata bibi wangu neni kandama. Neni lini majani wa shiva, hata ukumbuka neni kandama.
Oya, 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 we chula. Mbona unanipita kama unioni?
Tiga, sijakuona.
Ba vipi?
Nina mawazo sana. Si unajua mume wangu hana kazi, maisha yangu magumu.
Sishakwambia achana naye kama hana kazi.
Siwezi kuachana naye Tiga, nampenda sana mume wangu.
Tatizo ni hela. Sishakwambia kama una tatizo na hela unakuja na zagamua mambo mengine yanaendelea. Nikwambie mara ngapi? Kama hana hela achana naye.
Lakini
Lakini nini? Lakini nini? Eh? Hapo vipi? Hebu kuwa mjanja wewe. Kanionyeshe ufundi tuone sisi.
wewe,
Hata nilewe. Nilewe tu. Mamangu vipi?
maisha gani haya?
Umenipiga kofi moja niongeze na lingine basi.
Sio nikuongeze na lingine. Hivi mume wangu hujisikii vibaya? Yaani wewe muda wote umelala, hutaki hata kujishughulisha.
Ah, usijali mke wangu. Sio mambo ya serikali tena, kuna sehemu nimetuma maombi ya kazi. Azisuni tu nitapata kazi mke wangu, wala usijali chemama.
Abu wewe ni wa kiume, unatakiwa uchangamke, sio unalala kutwa nzima.
Sawa mama wangu, haina shida. Ngoja basi niamke niende nikatafute vibarua.
Abu wewe. Haya. Ila mi katika matembezi yangu, ni katika pitapita zangu nimeokota 10,000. Kwa hiyo nafikiri itatusevu hizi siku mbili tatu.
Wow, mwokote 10,000. Wacha basi nami nitoke. Hamna uenda na mimi naweza nikaokota.
We, aliyekwambia bahati ya mwenzako na wewe unaipata nani?
Mimi hapa ndo napata kabisa yani bahati yangu.
Subutu. Ah, sio kweli.
Ah, wewe.
Sio kweli mume wangu.
Hamna mama. Narudi naye na mimi.
Mganga, mimi nimekuja nina shida.
Ndio.
Shida yangu kuna nyumba yetu ya ulisi. Nataka ile nyumba yetu ya ulisi yote niimiliki mimi, wote watoke.
Kumiliki nyumba sio kazi.
Kazi kuyafuata masharti.
Kama yapi?
Unatakiwa ulete kuku anayetembea upande.
Mganga, hiyo kazi itakuwa ngumu. Huyo kuku anayetembea upande mimi nitampata wapi? Kwani hamna sharti lingine lolote unipe?
Hilo sharti ndilo linatakiwa lifuatwe.
Mganga, jitahidi nitafutie sharti lingine lolote. Hilo la kuku alokuwa anatembea upande mimi siwezi kumpata.
Hilo haliwezekani.
Kwa hiyo utanisaidiaje?
Ili upate utajiri na upate ile nyumba, fuata hilo sharti.
Sawa. Ngoja niende nikaangalie itavyokuwa.
Unaweza.
Nitarudi tena.
Sawa.
Nani?
Wifi.
Karibu.
Mambo wifi?
Poa, vipi wewe?
Poa.
Nikusaidie nini?
Naomba nisaidie chumvi kidogo, wala unikatie kwenye mboga.
Kakangu kakosa kweli hata 300 ya kwenda kununua chumvi kwa mangi. Tunaishi maisha gani hayo sasa?
Saidie wifi.
Subiri nikusaidie hili. Nakusaidia kidogo, ila mwambie kakaangu anunue chumvi.
Asante.
Kweli hawa watu wana maisha magumu mpaka wanaomba chumvi. Kakaangu amesoma, sijui kasomea kitu gani. Ameenda kusomea udaktari, lakini udaktari wenyewe hata simuelewi.
Hivi shangazi,
Abe shangazi.
hivi mpaka leo bado tu mnaendelea kulala chini?
Ndiyo shangazi, bado nalala chini.
Kwa hiyo hayo maisha umeyapenda shangazi?
Nimezoea shangazi.
Hivi shangazi, kwa nini usiachane naye wewe mwanaume uangalie maisha mengine?
Shangazi, kwa nini niachane naye?
Achana naye kwa sababu hana maarifa yoyote. Angekuwepo mtu mwenye maarifa yote saizi mngekuwepo mbali. Jiulize, mpaka leo bado mnaendelea kulala chini?
Shangazi, naamini maisha yanapangwa na Mungu.
Wewe naye mimi nakwambia kila wakati maisha yanapangwa na Mungu, yanapangwa na Mungu. Mpaka lini? Embu achana naye. Achana naye, yule mwanamume hakufai.
Shangazi, kwa mawazo yako hapana. Naomba tuishie tu hapo, maana naona kama vile sikuelewi shangazi.
Kwa hiyo unielewi mimi. Haya, nenda utajua mwenyewe, ila utaondoka tu humu ndani.
Sawa shangazi.
Lazima uende.
Oya vipi mwanangu?
John.
Ala.
Niambie bro.
Vipi abu?
Mambo ni aje?
Ah, shwari mwanangu.
Aisee, za masiku.
Ah, poa abu.
Nakupotea?
Ah, shwari mwanangu.
Aisee kaka, toka tumemaliza chuo naona kimya tu, hatupatani kabisa.
Ah, acha tu na mwanangu nimepotea mjini mwanangu.
Ah kaka, acha wewe. Yaani ndo baada kutoka chuo nini, mambo mengi nini. Unajua tena tunatafuta tena harakati nini. Nilituma maombi serikalini lakini Mpaka sasa hivi bado mwanangu.
ndio.
Mwaka wa 3 sasa hivi.
Ah, ila usijali, Mungu mwema. Utajibiwa mwanangu.
Vipi?
Ila naona sasa hivi unapambana mwanangu.
Brother napambana. Unajua napambana sana.
Vitu vikali mwanangu, nauza mwanangu.
Nachukua vitu hivyo nini nauza kuna hiyo. Yaani unyama mwingi sana, kuna zingine ziko humu nini bro. Ndio hivyo mwanangu, niungishe ndugu yako, unaniungishe.
Acha tu mwanangu, mimi hapa nilikuwa naenda mjini huko. Kaenda kuangalia nguo mbili tatu mwanangu, sasa hivi naona tukiona sasa hivi acha tu nikumbushe mwanangu.
Sawa kaka, nashukuru, nitashukuru sana kaka, nitashukuru.
Bei yake shilingi ngapi?
Hiyo brother 10,000 tu kwa wewe yani.
Ah mwanangu, nabukubiri tu rafiki yangu.
Ah kaka, 2,000 kaka, da utakuwa umenua sana ndugu yangu. Kwa sababu hiyo nakuuzia kwa wewe tu rafiki yangu, nipate kitu chochote shemeji yako nyumbani hamna kitu bro.
Ase ndugu yangu, nabukubiri tu rafiki yangu hapa alipo na. Sawa. Kweli Yaani nabukubiri tu rafiki yangu.
yani. Kaka.
Alafu
Nisaidie tu hiyo, nisaidie mwanangu. Naona nyumbani huko nimeondoka, shemeji yako hata sijui yani. Poa, haina noma bro. Nibarikie tu.
Haina noma ndugu yangu. Sawa.
Poa kaka.
Sawa ndugu yangu.
Poa kaka.
Oya mwanangu. Haina noma.
Poa brother.
Poa fresh.
Poa poa.
Hivi mama enjoy.
Asante.
Okay, sasa sikiza kwambie. Achana yule jamaa. Yule jamaa ana hela. Njoo kwangu mimi na hela.
Hivi unadhani nafanya hivi kwamba napenda? Sio kwamba napenda, ni sababu ya dhiki na nipate mlo chochote kitu cha kuingia tumboni vile na mume wangu. Mimi sio malaya.
Okay, basi poa.
Aya, waweza enda. Nitaishi hivi mpaka lini? Maisha ya kuuza utupu wangu kwa ajili ya mwanaume na mimi nimechoka. Wacha nifike nyumbani nichukue kila kitu changu niweze kuondoka. Sitaweza kuendelea kukaa pale. Jamani, nimekosea chumba ama chumba cha kwangu? Mbona mambo yanabadilika? Hapana, sielewi. Hai, ni muujiza ama ni nini?
Surprise!
Mume wangu.
Surprise mke wangu.
Hii ya kwangu?
Yeah, of course ni ya kwako.
Ya kwangu?
Yeah, ya kwako hiyo mke wangu.
Umewezaje?
Mke wangu, Mungu anatenda.
Haki ya Mungu?
Yeah, of course Mungu anatenda.
Ah, asante Mungu. Na sisi tumekumbukwa. Ziki tumepitia ni kubwa.
Yeah, mke wangu.
Ah, Mungu, kumbe Mungu kuna nyakati anajibu.
Yeah, of course. Tumtumainia yeye kila kitu kinawezekana.
Siamini.
Naamini sasa.
Abu. Karibu.
Sasa hivi dada.
Salama kwema.
Kwema, sio mimi jirani yako hapo nyumba hiyo hapo nyuma.
Karibu.
Aisee pole, nimepata taarifa ya msiba. Nasikia shangazi yako kafariki.
Msiba? Shangazi yangu?
Ndio, pole. Nikasema ngoja nije nikupe taarifa bado mapema.
Unasema kweli?
Ndio.
Shangazi yangu mimi kafariki?
Pole lakini.
Hebu subiri.
Mke wangu. Nini tena mke wangu? Nini tena shida? Niambie. Wewe. Ha ha ha. Ishakuwa balaa. Twende twende twende.
Mume wangu.
Mke wangu.
Hivi unaona, yani unaonaje mambo jinsi yanavyobadilika?
Kila leo watu wa karibu yako wanafariki.
Ah, mke wangu bwana, hamna kitu kama hicho. Mimi najua tu, yani wanadamu jinsi walivyo. Ukishaanza kubarikiwa kidogo tu, ukishapata vipesa, wanaanza kuongea. Umekuwa Freemason, umekuwa Freemason, umekuwa Freemason, umekuwa Freemason. Hapana mke wangu, mimi sio Freemason. Sema ni Mungu tu amenibless mpaka hapo ninavyoona mke wangu, na dua zako. Tumefika hapa mke wangu.
Mimi nina wasiwasi. Unaonaje twende kwa mtaalamu tukajue tatizo ni nini?
You lost my life. Yaani unapoteza mke wangu hapo. Uende kwa mganga tena?
Hapana.
Tena kwa mganga? Kwa mganga ukafanya nini mke wangu?
Ndiyo mume wangu.
Watu wanakufa wanaenda kwa mganga, watu wanakufa wanaenda kwa mganga, ni kweli? Unapoteza muda, unapoteza hela, unapoteza kila kitu. Huyo kwa mganga kutoka panda kwa mganga unampa nini? Zaidi ya kupoteza hela, mke wangu. Sipoteze hela kwa mganga mke wangu.
Tunaenda kujua matatizo yameanzia wapi mume wangu, sio kupoteza, kujua.
Sema nini mke wangu? Unajua muda mwingine uko sahihi sana. Nakusikiliza sana. Haina shida, jiandae tuondoke.
Kweli? Sawa.
Mnongeri na mweni wayangori nyangatile. Mnongeri na mwene wayangori nyangatile. Mnongeri na mwene wayangori nyangatile.
Wape.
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 Karibu.
Mganga, tumekuja familia yetu, kadri siku zinavyozidi kwenda anapukutika mmoja baada ya mwingine.
Natambua tatizo kubwa ni nini? Tatizo kubwa ni hiyo cheni.
Cheni?
Cheni ipi mganga? Nilovaa?
Ndio.
Hii mganga tena navaa masaa 24, 24 hours. Kila siku navaa hii cheni, inahitaji matatizo. Eh? Inawezaje kuwa ndugu hii cheni mganga? Mke wangu. Unaona waganga wanaletea waganga Kiswahili. Tuondoke.
Hapa ndo kwa mganga Kilondo. Watakuja tu.
Hivi mume wangu, hii cheni uliipata pataje?
Niambie mke wangu. Mke wangu ni story ndefu kidogo. Ilikuwa hivi. Mali mpya Bukujero, Bukujero, Bukujero. Mali mpya Bukujero. Mali mpya Bukujero ya leo leo, ya leo leo, mali mpya Bukujero. Mali mpya Bukujero, mali mpya. Mali mpya Bukujero, Bukujero. Blaza, blaza, vipi blaza? Navua, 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 navua blaza, navua, navua, navua blaza, navua, navua.
Unaleta utani kwenye kazi za watu.
Navua blaza, navua. Navua blaza, navua blaza.
Oa, tembea. Oa, tembea. Utani kwenye kazi za watu.
Oh, mume wangu. Pengine yale maneno aliyokuwa anasema mganga ni ya kweli, au unataka unipoteze na mimi? Angalia, wifi Hayupo, kapotea. Shangazi hayupo, kapotea. Haya, kinachofuata ni nani kama sio mimi mume wangu?
Hamna, usijali mke wangu. Hilo tena haliwezi kutokea. Mganga Kilondo, mganga nimekuja mganga. Nina matatizo. Nina hali mbaya sana mganga. Naomba nisaidie.
Mimi si ndo mganga Mswahili?
Nisamehe mganga.
Leo tena hapa.
Nisamehe mganga, nisamehe sana.
Hapa ndo kwa mganga Kilondo.
Nisamehe mganga. Niko chini ya miguu yako mganga. Nisamehe sana.
Punguza papara. Acha nifanye kazi yangu. Mizimu, ninaomba msaada wenu. Kijana huyu ameokota cheni pasipo kufahamu masharti, akaivaa. Kisha cheni ikampa utajiri na ikaanza kuondoa kila mmoja katika familia yake. Hivyo anakuja hapa kwa ajili ya kutaka msaada, nanyi ndo watu wa kumsaidia wakulu. Naomba misaada yenu. Asante mizimu, kazi yangu imeisha. Sasa mnaweza kwenda na mpo salama.
Nashukuru mganga. Nashukuru sana.